Ardhi ni huduma. Ardhi isigeuzwe kuwa ni chanzo cha mapato kwa halmashauri. Ardhi ni huduma kwa wananchi. Kila mtu ana haki ya kupata ardhi. Sasa tusifikishe mahali ardhi watu hawawezi kuipata tu. Sasa wewe ukiuziwa kiwanja hapa kwa shilingi milioni 300, wewe hizi nyumba unaziuza shilingi ngapi? Haiwezekani. Lakini nasema sisi hatujali, sisi halmashauri tumekaa madiwani tumekubaliana. Mnafanya jambo la ovyo, ndio mmekubaliana tu. Hey, maamuzi haya hayana maslahi kwa watu wenu. Ni kweli mamlaka mnayo. Hivi mamlaka mliokuwa nayo ya kuamua hivi? Sasa naambia tu wanasiasa wenzangu, maana sisi wote ndio tunaochaguliwa. Fanyeni maamuzi ya hekima. Lakini msifanye maamuzi ambayo mnaweka ardhi ghali sana. Ardhi imekuwa na bei kubwa. Hey, watu watashindwa kabisa. Watu watafika mahali watashindwa kabisa sasa kupata ardhi kwa sababu bei ya ardhi imekuwa kubwa mno. Sasa majamani, haya nayo tuyatazame. La mikopo, lile la mikopo nimeshalisemea na kodi nyingine mbalimbali. Hili la vati kuhusu nyumba hii, ili tuone tuachie tuende tukazungumze nao, maana ni kodi halali. Je, ifutwe kabisa? Sidhani ni busara sana. Je, ishushwe? Hili linaweza, hili linazungumzika. Mazungumzo ya kufuta sisimo. Lakini mazungumzo ya kuipunguza haya na mimi nitawasaidieni kusema. Maana tulifuta kodi zote, hii serikali mtaiendeshaje? Maana kila mtu anataka kodi ifutwe, kodi ifutwe, kodi ifutwe, kodi ifutwe. Hiyo serikali ya peponi haipo. Hata kwenye hizo nchi kubwa hizo, tena kule ndio usipolipa kodi ndio unakiona cha mtema kuni. Kwa sema haya nayo ni kilio cha kweli, tutakwenda tutazungumza, tutaona tutafanyaje katika bajeti ijayo kama tunaweza tukatafuta. Maana katikati hapa mkianza kupunguza kodi zilizokuwepo mnaivuruga sana bajeti, kwa sababu imejengeka juu ya kodi, miongoni mwa mapato yanatokana na kodi hizi. Lakini mkianza kuyajadili sasa, kwa maana bajeti ijayo kuna vitu ambavyo mnavyoweza mkafanya.